Mimi nataka niongezee kidogo hapa. Kwa miaka 3 naiona mbeleni, na tumedai sana issue ya katiba mpya, na sisi mwenyewe walitangaza kwamba wazi kwamba mchakato wa katiba mpya uanze, lakini rais akasimama akasema kwamba miaka 3, kwa maana kwamba kutoa elimu. Unadhani kuna uwezekano mkubwa wa miaka 3 inayokuja kuweza kupatikana katiba mpya au miaka 4 inayokuja mbeleni?
Katiba mpya mwaka 2014 iliingia kwenye mchakato na ilipelekwa bungeni, la ile inaitwa katiba ya Warioba ikapatikana, ule mswada ule ukapatikana, lakini wale CCM wakaleta ya kwao bungeni, wapinzani wakaamua kwa kuwa nyie mnasema nyie ni wengi, basi endeleeni na huo mchakato, ule mchakato ukashindikana. Sasa katiba mpya itapatikana kukiwa na haya ninayozungumza kwamba utashi wa kisiasa. Rais kwa kuwa amerithi regime, amerithi serikali ambayo haikuwa ya kwake. Serikali maana yake ni wale wanaoongoza, kwa wale wasiofahamu ni wale wanaoongoza nchi ndio inaitwa serikali, ambao wanateuliwa na rais. Kwa kuwa amewarithi wale, maana yake wana mind zile zile, wanamshauri yale ambayo walikuwa wanazungumza na mtangulizi wake. Kwa kweli itachukua muda, kwa sababu tumeshauri vitu vingi. Rais akatoa kauli kwamba ameunda kamati ya kuangalia mchakato na ratiba, namna gani tunaweza tukafikia kupata katiba ambayo inaakisi mfumo wa vyama vingi. Rais alishaunda hilo na nini, lakini wale wanaotekeleza hawataki, ndio wanamshauri bwana, muanze mchakato wa kuzungumza, tuzungumze kwa miaka 3 na nini. Miaka 3 tunazungumza nini? Wakati katiba, mfumo wa katiba Tanzania tayari, katiba mpya kwa ile katiba Jaji Warioba ilishapatikana, ilibaki tu kupitishwa ndani ya bunge ikawa katiba, kwa sababu mchakato mzima ulizunguka kwa wananchi kule na nini. Kwa hiyo kopi tayari tunayo ambayo ilikuwa ni matakwa ya wananchi. Jaji Warioba, yani yeye sio chama binafsi kwamba anajitengenezea ile, ilikuwa bahati nzuri mimi wakati ule tume Jaji Warioba inazunguka 2014 10 ngapi ile, mimi nilikuwa mkuu wa shule moja huko Lindi Mchinga sekondari huko. Walitufika mpaka shuleni kule sisi, huko ndani kabisa huko. Wanauliza, mawazo yenu vipi? Tukatoa mawazo yetu sisi. Maana yeye ni mawazo ya wananchi. Lakini mafedha mengi ya wananchi wa Tanzania yametumika kutengeneza ile katiba. Mabilioni ya fedha yametumika. Leo unakuja unaitupa. Sasa mimi nasema kwamba hatuna tatizo la mawazo ya wananchi, tayari yameshapatikana. Mawazo ya wananchi tayari yameshapatikana. Tume ya Jaji Warioba, katiba ya Jaji Warioba ndio ilikuwa katiba ya wananchi wa Tanzania, ni kuchukuliwa tunakwenda kuifanyia kazi. Kwa hiyo sio lazima mweke mchakato mrefu tena, mwanze upya tena. Miaka 3 ya mazungumzo, baada ya miaka 3 si muweke nini, muweke nini. Huko ni kuchelewesha tu katiba ambayo tayari ipo mezani. Mimi nasema katiba ya wananchi tayari iko mezani. Katiba Jaji Warioba ilikuwa ni mawazo ya wananchi, sio mawazo ya chama. Na wala Warioba hakuwa mpinzani. Warioba ni CCM. Warioba ni waziri mkuu wa CCM. Warioba ni mbobezi wa CCM. Yeye alikuwa kiongozi tu, lakini akachukua mawazo ya wananchi wa Tanzania mzima, Tanganyika na Zanzibar, tukapata mfano bora kabisa wa katiba. Ilibaki kupitishwa tu bungeni, lakini CCM hawakutaka. Sasa hatuna shida ya katiba mpaka turefushe mchakato tena mrefu. Mama 4Rs anazozungumza tunaomba azifanyie serious na ziwe ni kweli 4R za uhalisia. Atakumbukwa sana kwa kuhuisha tena misingi ya kidemokrasia Tanzania, kama atatusaidia kupata katiba iliyokuwa nzuri, katiba ambayo inayoakisi mifumo ya kidemokrasia Tanzania, ambayo ni katiba waliotengeneza wenyewe Chama cha Mapinduzi, katiba ya Jaji Warioba.